Mie kwangu imekuwa fedheha kubwa sana, fedheha kubwa sana. Mie taarifa hizi nilizipata majuzi. Majuzi nilikuwa na wazee wenzangu kwenye kijiwe cha gahawa, lakini ghafla nikaona watu waitana pembeni. Nikajiuliza, kwani vipi? Nini ambacho kimetokea? Basi ndo hapo mzee mmoja akaniita akaniambia, mzee mwenzangu, una kifua weye? Basi nikamwambia, kulikoni, kwani kuna nini? Lakini kimoyoni moyoni kwangu nikahisi labda kuna msiba umetokea nyumbani, labda pengine ni msiba umetokea, wanahofia ni vipi wataniambia. Basi akaniambia kuna taarifa zimesambaa kwa mitandao. Nikamwambia taarifa? Taarifa za husu nini? Akaniambia kuna viklipu vinasambaa vinamuonyesha mwanao huyo fulani akishiriki mapenzi na mwanaume mwenzie. Yaani pale kwanza miguu iliniishia nguvu. Miguu iliniishia nguvu kabisa, nikabaki nimedua. Nikasema imekuwaje? Na mwanangu yule namjua tangu udogoni, hakuwahi onyesha dalili zozote za kufanya huo firauni. Basi nikamuuliza, una hakika ndo mwenyewe? Akaniambia ndio, kuna ushahidi watu wasambaza na picha zake, au tukuonyeshe? Nikasema la, la hasha, mimi sikutaka kutazama kabisa, maana ningetazama pale ningeweza kufa kwa pressure. Basi nikasema nitoke pale nielekee nyumbani, nijue kama nao washapata hizo taarifa au vipi. Basi mie kufika nyumbani namkuta mke wangu hana hala hili wala lile. Nikasema hapa kidogo afadhali, maana kwa uzee ule akipata hizi taarifa ule mama anaweza kufa kwa pressure. Basi hapo nikampigia mkwe wangu ambaye ni mke wa mwanangu, nikamuuliza vipi? Akaniambia baba, kweli sisi wenyewe tumeona. Huyu ni mke mdogo, ananiambia baba, sisi wenyewe tumeona na hatujui kama ni yeye au vipi au ni mtu mwingine, yaani mpaka nimechanganyikiwa. Basi hivyo hivyo nikampigia mke mkubwa na yeye hivyo hivyo. Pale ikawa mtafaruku, nikamwambia chonde chonde, naomba mama yenu msimwambie. Kwa taarifa hiyo ambayo imetokea, hilo ambalo limesambaa, basi bakini nalo yenyewe, msimwambie mama yenu. Basi hapo hapo nikafanya taratibu za kutoka hapa kuelekea kule kwa wakwe zangu kule. Basi ndo nimefika pale, tukaanza kuongea, kujadili ni nini ambacho kimetokea. Basi yani pale tumeongea bila majibu. Wanangu wengine wakawa wananipigia simu, mwanangu mmoja yuko Oman ananipigia simu ananiuliza, baba, hiki twaloliona kwenye mtandao ni kweli? Nikashindwa, nikamwambia mimi mwenyewe naliona kama venye ambavyo nyinyi mmeliona. Basi ndo ikawa hivyo. Kusema kweli huyu mtoto ni mwanangu wa kwanza kwa mke wangu wa pili, mwanangu wa kwanza. Mimi kazi yangu ilikuwa baharia miaka hiyo ya 70 mpaka 80, ndio ilikuwa ni kazi yangu mimi ubaharia. Sasa kupata muda wa kukaa nao ilikuwa kidogo mtihani. Maana mimi unajua kama unavyojua baharia unasafiri leo, kurudi hata baada ya miezi 3, miezi 4, miezi kenda, uko tu umesafiri. Lakini yeye haikumaanisha kwamba hakuwa anapata malezi. Alikuwa anapata malezi mazuri tu kutoka kwa mamake na mamake mkubwa. Lakini jambo hilo limenishangaza sana kuona ni nini ambalo limemkuta mwanangu huyu. Kusema kweli mimi imeniuma. Huyu ni mwanangu na atabaki tu kuwa mwanangu mie. Ni kama vile wasemavyo kwamba mtoto akiunyea mkono huwezi ukaukata, unauosha. Lakini kwa sasa hivi tunasubiri taratibu zingine kutoka serikalini tujue kama kweli kwa hilo ambalo limesambaa ni mwanangu kweli au kuna mtu tu alikuwa na visa naye kaamua kumchafua. Mimi ninachoweza kuomba wazazi wenzangu au walezi pia wahakikishe wanawapa watoto wao malezi yanayofaa, vile vile wamtangulize Mwenyezi Mungu katika malezi ambayo wanawapa watoto wao. Maanake mimi naamini bila Mungu hakuna kinachowezekana.
Mkewe mpaka sasa hivi klipu hajaziona, anasikia tu Yupo kawaida, maana ndo nimetoka kwake sasa hivi, nipo nimeenda kujifanya kumzungumzisha zungumzisha, kumchumachuma, labda kasikia hizi habari. Hajasikia kakangu we chochote mkewe, na bora hata asizione. Hajui chochote kinachoendelea. Kashakuja kubebwa na defender, kashapelekwa Madema, zimechukuliwa shanga zake mkewe, wamesachisachi ndani, fomu zao zote polisi washachukua, kila kitu chao. Hajui maskini ya Mungu, yupo kakaa kitako na kesho anaingia kazini. Namwambia hata usije uko kazini, bora pumzika, jiangalie hali yako. Lakini kumbe namwambia apumzike kwa mengine. Mtihani wallahi. Kaka zetuni jamani, msije mkamnatutia aibu. Mkewe mpaka sasa hivi klipu hajaziona, anasikia tu, yupo kawaida, maana ndo nimetoka kwake sasa hivi, nipo nimeenda kujifanya kumzungumzisha zungumzisha, kumchumachuma, labda kasikia hizi habari. Hajasikia kakangu we chochote mkewe, na bora hata asizione. Hajui chochote kinachoendelea. Kashakuja kubebwa na defender, kashapelekwa Madema, zimechukuliwa shanga zake mkewe, wamesachisachi ndani, fomu zao zote polisi washachukua, kila kitu chao. Hajui maskini ya Mungu, yupo kakaa kitako na kesho anaingia kazini. Namwambia hata usije uko kazini, bora pumzika, jiangalie hali yako. Lakini kumbe namwambia apumzike kwa mengine. Mtihani wallahi. Kaka zetuni jamani, msije mkamnatutia aibu. Mkewe mpaka sasa hivi klipu hajaziona, anasikia tu, yupo kawaida, maana ndo nimetoka kwake sasa hivi, nipo nimeenda kujifanya kumzungumzisha zungumzisha, kumchumachuma, labda kasikia hizi habari. Hajasikia kakangu we chochote mkewe, na bora hata asizione. Hajui chochote kinachoendelea. Kashakuja kubebwa na defender, kashapelekwa Madema, zimechukuliwa shanga zake mkewe, wamesachisachi ndani, fomu zao zote polisi washachukua, kila kitu chao. Hajui maskini ya Mungu, yupo kakaa kitako na kesho anaingia kazini. Namwambia hata usije uko kazini, bora pumzika, jiangalie hali yako. Lakini kumbe namwambia apumzike kwa mengine. Mtihani wallahi. Kaka zetuni jamani, msije mkamnatutia aibu. Mkewe mpaka sasa hivi klipu hajaziona, anasikia tu, yupo kawaida, maana ndo nimetoka kwake sasa hivi, nipo nimeenda kujifanya kumzungumzisha zungumzisha, kumchumachuma, labda kasikia hizi habari. Hajasikia kakangu we chochote mkewe, na bora hata asizione. Hajui chochote kinachoendelea. Kashakuja kubebwa na defender, kashapelekwa Madema, zimechukuliwa shanga zake mkewe, wamesachisachi ndani, fomu zao zote polisi washachukua, kila kitu chao. Hajui maskini ya Mungu, yupo kakaa kitako na kesho anaingia kazini. Namwambia hata usije uko kazini, bora pumzika, jiangalie hali yako. Lakini kumbe namwambia apumzike kwa mengine.